Wajane na wake wenza wameiomba serikali kuwatizama kwa jicho la huruma baada ya wao kukubali kuhama kwa hiari kutoka ndani ya eneo la mamlaka ya hifadhi ya Ngorongoro. Wadau hao wamesema kitendo hicho kinatokana na wao kutotambulika kama viongozi wa kaya na kushindwa kulipwa chochote kama serikali ilivyotoa, ikiwemo ardhi yenye ekari 7.5, nyumba na fidia. Wakizungumza jana katika kijiji cha Kayepusi Ngorongoro, watu hao akiwemo na Maru Pariti ambaye ni mjane na mke mwenza na Ndetie Moleli wamesema wako tayari kuhama kwa hiari lakini hawajui hatima yao.
Anasema mi ndio mke mkubwa wa mume wangu na alikubali nani tuhame. Amesema mi nachukiwa na mume wangu, yaani unga ambayo nawapa watoto wangu naenda kuomba kwa watu.
Naata nkera naapishana.
Kwa hiyo na watoto wa saba, mume wake amjali, ana mke mdogo ambaye ndiye anamjali. Yeye ananili haoni kama ndio mke wake mkubwa. Kwa hiyo anasema siwezi kuhama bila nyumba yangu.
Akaata enkaji, akaapuoi enkaji kake maashiluni, kepuoi ake naapuoi anang'aa nepuo anya mpisai naing'ori nanu.
Anasema ameshasema tukienda tunaenda tu kukupa nyumba, tunaenda kupeleka hizo hela zote utupate hata 100. Kake aja
Akatejo aikiraja nitu ninye elotu amu aikinyi nenyor orpayian lenye.
are.
Ore nanu naa kaiba neeku atoning'o nanu amu atiaka king'as aapuo Maasai Park kake itu aliki ajo kipoito pookin akatolikio najo nchoo matusuja. Paalotu sinanu alimu ajo akaibai maata enalo naabaiki enaikash enalo aigarakino lalakera lainei amu maata entoki naishorita.
Amesema mke mwenza alimwambia si tunaenda Masai Park. Akuambia kwamba kuna kikao ya hapa na nili. Sasa naye akasema ngoja nikaangalie kwamba hiyo kikao ni ya nini huko. Maana hawajamshauri kwamba tunaenda.
Sisi Wamasai tumekubali kuhama. Ulipokubali kuhama, sisi huwaga tunaoa wake wawili, watatu, wanne. Sasa hoja ya wamama na wake zetu wanasema hatuwezi tukaenda na familia zetu tukachanganyikana kwenye nyumba moja. Kwa hiyo tunachohitaji tugawanyishiwe nyumba, tulinde heshima kwa ajili ya familia. Kwa hiyo kilio chao walikuwa wanasema hivyo, watengenezewe hivyo kwa ajili ya heshima, kwa sababu kuna vijana wakubwa waliooa hawa Manyangulu. Sasa wao itakuwa italinda heshima mama yake na mke wake.
Kake aja
Akatejo aikiraja nitu ninye elotu amu aikinyi nenyor orpayian lenye.
are.
Ore nanu naa kaiba neeku atoning'o nanu amu atiaka king'as aapuo Maasai Park kake itu aliki ajo kipoito pookin akatolikio najo nchoo matusuja. Paalotu sinanu alimu ajo akaibai maata enalo naabaiki enaikash enalo aigarakino lalakera lainei amu maata entoki naishorita.
Amesema mke mwenza alimwambia si tunaenda Masai Park. Akuambia kwamba kuna kikao ya hapa na nili. Sasa naye akasema ngoja nikaangalie kwamba hiyo kikao ni ya nini huko. Maana hawajamshauri kwamba tunaenda. Sisi mila yetu kama desturi ya Wamasai, kuna Wamasai ambao wanachukiana, kuna hata mke mwenza anakuchukia. Kwa hiyo hatuwezi kwenda kukaa kwenye nyumba moja. Kuna wengine ambao wanaologa watoto wa wengine. Kwa hiyo hatuwezi kushiriki kwenye nyumba moja. Ndio maana tunalalamikia tujengewe nyumba kila mwenza. Tunakuomba Rais Mama Samia tujengee nyumba kila mke mwenza.
Unaitwa nani?
Naitwa Nangira Lekasu Ndubulai.
Mimi naitwa Ndetia Olenapi Mole. Mimi una vijana wangu wawili, mmoja ana mke, mwingine una mke yake. Mimi nataka niende naye na ile kijana ambaye ana mke, kwa sababu ni kaya yangu. Alafu ile kijana ambaye una mke unasema sifuate mama kutoka nyumba yangu, alafu anaenda kufuata mama nyumba moja. Mimi siendi. Kama na nyumba yangu unaenda na mke yako. Kama hamna nyumba mimi siendi. Na mimi amekubali kuenda na ule kijana ambayo hamna mke, naenda naye.